Promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, न छोड़ूं तेरा हाथ कभी खा।
Sasa ule mimba yako, habari ya kudangadanga uache. Sihitaji kuona Happy akinyanyasika tena. Yule ndio mwanao anayekuja, jiandae kuitwa baba.
Mjomba, naomba hili swala usiende kumwambia dada, kwa sababu dada ananiamini sana. Na kuomba mjomba usifanye hivyo.
Okay. Mjomba, hilo sio jambo ambalo limenileta mimi hapa. Mimi nimekuja hapa na jambo langu. Najua mama anakusikiza sana wewe. Naomba mjomba, ukaongee na mama. Mwambie aniache niwe huru katika maamuzi yangu. Na jambo la pili, naomba wewe ndio mshawishi anikubalie mimi nimuoe yule mwanamke ambaye naishi naye pale nyumbani. Na kuahidi tu hapo, sitasema chochote kama utafanya hivyo.
Sawa mjomba, mimi nitaenda kuongea naye, lakini ili naomba usiende kumwambia, na mimi pia nitakusaidia mjomba. Naomba hili liwe langu mimi na wewe mjomba, hatakiwi kujua mtu yoyote tafadhali.
Basi mwanangu.
Kwani ana nini naye?
Anautafuta usingizi.
Naye akitaka kulala anakuwa anasumbua. Ndio mambo gani ya kulala mpaka ulie watu hangaike kukubembeleza? Acha ukorofi wa babu yako.
Basi mwanangu. Basi basi basi.
Alafu Belina, ujue Gumbo alikuwa anataka kututia aibu. Eti anakataa mimba sio ya kwake.
Semaga wewe mama, maana nikisema mimi nitaonekana mkorofi. Mtoto wa kwenu kabisa huyu, yani kila kitu kafanana na nyinyi.
Hey. Basi hichi kichwa unavyokiona hichi kichwa cha huyu. Hey, marehemu babu yake. Copyright kabisa. Yaani wamefanana. Huyu Gumbo alikuwa anataka kututia aibu. Maana mimba sio yangu, mimba sio yangu jamani. Sikuzalilika huko. Angalia vidole. Yaani hivi vidole jamani jamani. Hey, hey. Na ukorofi asilisi. Maana kilisi ukorofi. Mama mama. Yule mzee alikuwa mkorofi. Hey. Hapa mtaani kote walikopo wanamuogopa. Asilisi Brandon mjukuu wangu. Alafu sasa kalisi na ubonge wa bibi yake.
Yaani mama kikweli mpaka sasa hivi siko sawa. Kwa sababu wewe mwenzangu hatuelewani kabisa na sielewi hata mwisho wake itakuwa nini. Kakataa mimba, haya nimekubali. Sasa hivi mtoto huyu anaonekana kabisa ni wa kwenu, lakini bado mwanao ni mkaidi. Mimi yani mimi nachanganyikiwa haki ya Mungu yani.
Belina, usiseme hivyo. Mimi nimekwambia kila kitu nashughulikia. Na Gumba mimi nikiongea naye ananisikiliza. Ondoa wasiwasi kabisa. Alafu huko unapokaa kwa rafiki yako, mimi wala sihitaji ukae. Nilikuwa nataka uje uishi na Gumba ili mpate kumlea huyu mtoto.
Yaani ameshindwa hata kuja kumuona mwanae. Hivi mama ni kweli? Yaani mimi nilichoonelea ni bora tu niondoke mbali na nyinyi. Labda uende mimi ni kero kwenu. Bora tu mimi nimchukue mwanangu niondoke. Muwe na amani na maisha yenu.
Belina, Mbona unaongea hivyo mpaka unanikuwa unanikatisha tamaa kabisa eh? Mimi wewe ndio mwanangu unayekupenda, wewe ndio kipenzi changu. Na wewe ndio najua kabisa wewe ndio ni mke wa mwanangu Gungu. Na huyu hapa ni mtoto wenu na mimi ndio mjukuu wangu ambaye ndio naringa naye kwa sasa hivi. Sasa hivi unataka kuniambia unataka kuondoka, unataka kwenda wapi? Alafu maisha ya kule kwa rafiki yako kule mimi sihitaji. Nataka urudi kwa Gumbwa, uishi na Gumbwa, mlee mtoto wenu. Umenisikia Belina? Mimi mambo hayo siyataki kabisa, siyataki. Mimi nataka nicheze na mjukuu wangu. Yaani ni damu yetu kabisa. Yaani bila kipingamizi chochote.
Man, unanistua sana man. Oya, usije ukanivuruga moyo nikapoteza memory card za ulinzi. Fanyaga fair play unavyokuja man. Unagonga hata hodi kiaina man. Hai. Niambie, una mpya gani?
Ruta, kuna mama anakuja. Anakuja kwa ajili ya kumtongozea mdogo wake mke wangu. Hilo swala sihitaji litokee. Kwa hiyo naomba ulikemee vikali. Anaitwa Sofia.
Ndugu mzimu. Ah. Man, punguza wivu na mkeo man. Ule ni manzi yako man. Ule ni mali yako man. Mke wako ana moyo wa nyama man. Kumbuka anakula mafuta vinono vinono. Mwache apige ndondo hata kidogo. Sasa unamwonea wivu man, amepata mtu wa uhakika, mtu anamsaidia. Wivu gani huo ndugu mzimu? Hai.
Fuata maelekezo yangu. Usiniletee mbwembwe.
Habari yako?
Ah, salama Sofia, karibu sana.
Umejuaje jina langu? Na wewe ni nani?
Ah. Swala la mimi kujua jina lako hiyo sio kazi yako, ila kazi yangu ni kukuambia tu Sofia, huo upashkuna ulioleta humu ndani unataka umuolee madamu wangu ndugu yako ili mimi nikose kibarua. Oya, sikiliza, hilo jambo lako haliwezi kukamilika. Madamu ni mke wa mtu, mume wake yuko available always man. Punguza shobo na wake za watu man.
Wewe nani kakwambia hizi habari? Umbea tu, mwanaume mzima ovyo. Muone vile. Unachofanya kazi yako ya ulinzi unafuatilia mambo ya watu. Kwenda huko.
Ah, mjuaji man, hujui mzimu ulivyo na wivu, alafu mzimu unaonekana una upwiru sana huko uliko. Una oya, huyu na sura yake hapa, naona na komwe lake kama Mchaga huyu man. Komwe la Kichaga haelewi huyu, ha? Twende tuone man.
Bravo. Bravo, naomba unisamehe sana ndugu yangu. Naomba unisamehe. Kaka. Mimi sikukusudia kufanya hivi kaka.
Hizi kazi umeanza lini?
Bravo, mimi nawezaje kukufanyia wewe kitu kama hiki? Wewe ni ndugu yangu wa siku nyingi Bravo. Sikujua kama ni wewe ndugu yangu. Mimi nakumbuka vitu vingi sana ndugu yangu. Siwezi nikakufanyia kitu kama hiki. Naomba unisamehe sana ndugu yangu. Bravo. Mimi na wewe tumetoka mbali sana ndugu yangu. Nakumbuka ulinisaidia vitu vingi sana mimi. Nakumbuka wakati tuko shule ndugu yangu, siku ya mtihani ulinisaidia majibu wewe Bravo. Nilifeli tu kwa upumbavu wangu. Bravo, naomba unisamehe sana ndugu yangu. Naomba unisamehe. Nisamehe sana ndugu yangu. Nimekuumiza.
Sana. Jamani, karibu kwa mara nyingine.
Asante shoga yangu Abi.
Nimefurahi kukuona leo hii, kwanza umependeza, yani umenoga vipi.
Asante, nashukuru. Hata wewe pia umependeza.
Okay, karibu jisikie huru.
Asante. Shoga yangu, huyo mlinzi wako getini hata sijamuelewa.
Mlinzi wangu kafanya nini tena? Kwanza hamna habari nyingine?
Yaani sijamuelewa kabisa, yaani simuelewi na sijamuelewa. Na sijui huwa mnaweza kuishi naye vipi. Maana inagonga tu getini, ameshanijua mpaka jina langu. Anyway, shoga yangu Abi, mimi ujio wangu hapo ulioleta, yule mdogo wangu anaishi Marekani. Ndio hicho kilichonileta haswa.
Kafanya nini?
Anakuhitaji.
Sofia. Yaani sijui hata niseme kitu gani sasa. Kweli kabisa? Mdogo wako kweli ndio kuja kuniambia habari za mdogo wako? Ah, no, no, no. Mbona hilo jambo ni zito kwangu?
Hapana, ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu hata yeye utakapokuwa naye atafiti. Sio kwamba eti ni yule mtu ambaye labda ni mtu wa kupita, atakuwa naye labda leo, kesho akiondoka hatakuwa na yeye, hapana. Na hisi mtakuwa naye siku zote. Ukizingatia una mume, una mahusiano. Sijui kama una mahusiano mengine. Labda hicho ndio kinasababisha kwamba umkatae yeye.
Hapana, naomba tubaki kuheshimiana tu. Sihitaji chochote kiweze kuendelea huko mbele kwa sababu bado namheshimu marehemu mume wangu. Kwa hiyo itakuwa sio haki kama nikiingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Mimi mbona na enjoy tu kwa hivi? Yaani muda mwingine na feel kama mume wangu niko naye.
Usinifanyie hivyo shoga yangu. Wewe mdogo wangu unamjua vizuri. Yaani unamjua vizuri na sio kwamba unamjua yeye, unatufahamu pia. Sio kwamba ni yeye peke yake, hata mimi unanifahamu kama unavyonifahamu mimi, naye pia yuko vile vile. Sidhani kwamba itakuwa ni swala gumu kwako. Na mpaka nimekuja kwako najua kwamba wewe ndio unayemfaa. Kwani hakuna watu wengine hadi wala hakuna wanawake wengine kwamba wewe ni bora kuliko wale wengine? Hapana. Sina maana mbaya. Naomba nimlete uje umsikilize nini atakachokuambia.
Nimekuelewa. Okay, karibu tupo. Juisi, maji unatumia?
Nashukuru, hata usijali. Kuwa na amani. Kikubwa umemkubalia na umetukubalia, umetusikiliza, tunashukuru.
Bravo. Nakumbuka maisha nyumbani kwetu yalikuwa magumu sana. Sitakuja kusahau wema wako kwenye maisha yangu Bravo. Bravo. Nakumbuka wakati tuko shule ulinisaidia vitu vingi sana. Nakumbuka kila kitu kilichokuwa chako uligawana na mimi. Nakumbuka ulikuwa hata ukiwa na shilingi 100 basi 50 itakuwa ni ya kwako na 50 itakuwa ya kwako mimi. Nakumbuka vitu vingi sana ndugu yangu. Tulipoachana baada ya masomo, maisha yangu mengine yaliendelea. Hapa katikati kulitokea vitu vingi sana bro. Sijui ulikuwa wapi. Na mimi ndugu yako ndio kama hivi unavyoniona. Naomba unisamehe sana kama nilichokufanyia nimekuumiza. Na najua sana kwamba nimekuudhi. Lakini naomba unisamehe.
Ndugu yangu, mimi kwako nina swali moja.
Unaweza kuniambia ni nani aliyekutuma kunifanyia hivi?
Ah, vipi kwa?
Kama kawa.
Kuna kitu nataka nikuulize. Kinahusiana na Saida. Saida nyumbani kwao anatafutwa sana. Ana siku kadhaa hajaonekana nyumbani. Kwa hiyo nikasema ngoja niende moja kwa moja nimuulizie Kobelo atakuwa kwako.
Ndugu yangu Kisweta. Nimekaa hili. Ndugu yangu unaitwa nani hivi?
Franco.
Franco. Ndugu yangu mimi mwenyewe kwanza nianzie, unakumbuka ushe kunituma hivi? Niende kwanza, yule haitwi Saida. Yule anaitwa Pipi Saida. Umeona? Yaani yule kwa jinsi alivyo unamuita Saida Pipi. Umeona? Kwa hiyo mimi waga namuitaga Pipi. Yule bwana kipindi ambacho uponituma. Siku nimemwambia bwana, kuna ndugu yangu anakupenda. Mimi tena usinipende wala usijaribu hata kunigusa kwa sababu kuna mtu anakupenda zaidi ya Kobelo. Alo kanichukia. Kasema koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Kasema he, huyo mtu gani? Wewe unanilazimisha mtu mbaya kafikiri kitu gani? Mtu kama akicheka ka zombi. Kasema ka hapana. Toka siku alivyoniambia maneno hayo sijamuona hajaja geto, anipe hela kula wala kitu chochote kuhusu Kobelo afanyi. Sasa nikasema huyu yuko wapi? Sasa mimi mwenyewe hapa sielewi yuko wapi.
Kwa hakuna hata chimbo lingine unalojua, kwa sababu hata kule kwa kina Devi nimeenda sijamuona kabisa. Kwa kama unaweza unajua hata marafiki zake anapoendaga unaweza ukaniambia.
Hapo pengine labda hapo utanilazimisha kujua kitu ambacho nisichokijua. Sielewi ndugu yangu. Kwa sababu mtu ambaye kiukweli alikuwa ananipa mimi hadi kula, umeona ananinufaisha mimi. Sasa nielewe kweli nikufiche mtu ambaye unampenda kuliko watu wote duniani? Nisingekuficha ndugu yangu mbaya. Yaani sijui kaelekea wapi. Lakini ngoja tujaribu kumgugu kwa sababu siku hizi kuna mitandao ukijaribu kugusa mtu unajua yuko wapi. Sasa umechanganyikiwa. Wewe usiopendwa. Ili kaa chizi rafiki yangu, na kazi kung'ang'ania mapenzi ambapo sema alipendwi. Ya, we chuma ya Kobelo na utakuta ile chuma imekimbia tu kuogopa mazonge, mnamsumbua sana. Kobelo asimiliki pisi. Ka! Kila chuma anamiliki Kobelo, nyoko nyoko, sura kama mnakomba mboga. Kwenda mwana kwenda, akupendwe nani? Na nikimuona mimi namfungia ndani. Udadadeki. Ona kazi nyoko, sura yenyewe kwa ya kupendwa.
Luta,
Ha? Nini?
fungulie basi mlango.
Wewe mimi nishakwambia huko usije. Unaniharibia kibarua changu. Haya, unakuja huko kufanya nini?
Nimekumisi bana, nifungulie. Twende basi nyumbani. Twende nyumbani, mwenzio nimezidiwa.
Mimi nishakueleza hapa, mimi kazi sasa hivi zinanitinga. Yaani mpaka boss nimwambie nipate likizo, na mimi likizo yangu mpaka miezi 8. Sasa hivi mimi sina likizo kabisa, na sasa hivi nimestop kupiga ndondo.
Ile hela umeona?
Kumbe ile hela ulituma wewe, ha?
Ndiyo, nimekutumia mimi.
Ile hela mimi nimeitumia. Nitafanya namna yoyote. Nikipata likizo tutaifidia. Naomba uondoke zako mwana.
Mimi siondoki bana, nifungulie.
Nalala hapo getini.
Ndiyo, siondoki. Kama vipi nitalala hapa hapa. Yaani tutalinda wote leo.
Ukilala hapo getini, mimi nawe tunaachana. Sitakupiga hata ndondo. Nataka kuniharibia kibarua, si ndo manake?
Luta, nifungulie basi.
Jifanya chizi.
Abi, wewe ni binti mzuri sana. Umenivutia sana. Nimetoka zangu Marekani, lengo ni kukufuata. Nafikiri taarifa zangu zimeshatangulia awali kabla mimi kufika kutoka kwa sister yangu, si ndio? Kwa hiyo nisingependa kujielezea sana, ila kikubwa nahitaji, nimekuja jumla jumla, nije nikuoe, tufunge ndoa, niondoke na wewe tu tukaishi Marekani. Hilo ndio kubwa.
Okay. Nimekuelewa. Lakini I'm sorry. Mimi tayari nina mume wangu na nampenda sana. Kwa hiyo sipo tayari kumsaliti. Hii nyumba unayoiona siishi peke yangu, tayari nina ndoa yangu. Unaweza ukamtafuta binti mwingine. Unajua wewe ni smart sana, so unaweza ukampata mdada ambaye utakayeendana naye, ambaye atakuwa ni mzuri, atakupenda na utampenda kwa dhati, na sio mimi. Mimi tayari nimeshawahiwa. I'm so sorry kwa hilo.
Abi, hapana. Tangu mwanzo uliniambia huna mume na najua kwamba huna mume. Wewe ni mjane, mume wako amefariki. Na ndio maana mpaka nije nikakwambia, ulikuwa unajua kwamba anakuja mtaongea naye. Ndio kicho kinajulikana hicho.
Naongea na mdogo wako bado. Kwa hiyo nisamehe sana kwa hilo. Nampenda mume wangu na sipo tayari kabisa kumchiti. Tafuta mdada mwingine anayeweza kwenda na wewe, lakini sio mimi.
Sister,
No.
si uliniambia kwamba huyu hana mume?
Yeye tu ameamua kuongea hivyo na kukataa, lakini tangu mwanzo nilikuwa nimeshaongea naye na ndio maana nikawa nimekwambia tuje uonane naye. Sasa nashangaa leo anabadilika. Sijajua ni kwa nini. Labda tumuulize kwamba changamoto ni nini au tatizo ni nini, atuambie.
Abigail, samahani kidogo, hebu nisikilize. Mimi nafikiri labda kinachokufikirisha au kukuumiza kichwa labda hivi ambavyo tulikuwa navyo. Si ndio? Sijui vya familia, sijui vya ulisi nini. Sawa. Hiyo wewe usipate shaka. Mimi nina kila kitu nyumbani ninavyoishi. Tunafunga ndoa, tunaondoka zetu Marekani kuishi mimi na wewe. Kuna kila kitu. Na ambavyo utapokuwa unakusudia kuvihitaji, utapata kwa wakati. Hivi tunaviacha, utawachia ambao wao wanahusu.
Sina shida na mali. Mali sio kitu kwangu, ila ni heshima ya mwanaume na mheshimu mume wangu. Naomba nielewe kauli yangu, sihitaji kurudia mara mbili.
Abi, tusaidie basi. Mfikirie. Mfikirie, usifanye hivyo unachotaka kukifanya. Tangu mwanzo ulikubali na ukasema utaonana naye. Kaaja leo unamkataa? Hicho ulichokuwa unapata kwa mume wako na hata hii pia itakupatia amani.
Hakuna.
Na ni kweli tumeongea mengi, lakini makusudio ni hayo hayo tu, hata tuzungumze. Kikubwa tu kwamba usifikiri chochote kuhusu hivi ambavyo vilivyokuwepo, na vingi zaidi hata hivi vilivyokuwepo. Kwa shaka yako nini? Amini dada alichokueleza ndio hicho hicho ambacho mimi ninacho. Na vingine anaweza asivijue. Ila wewe ukifika kwa macho yako pia utajionea.
Tufikirie basi.
Nimewaelewa. Next time naweza nikawajibu, lakini sio sasa hivi. I'm sorry.
Asante. Habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama.
Habari.
Safi.
Dada samahani, tulikuwa tunamuulizia Gumbwa.
Bila samahani. Gumba katoka kaenda kazini. Kwema huko?
Ametoka. Tulikuwa na mazungumzo binafsi kati yetu na yeye.
Mimi ni mke wake, kwa hiyo kama mna shida yoyote mnaweza kuniambia, akija niongee naye.
Hapana dada yangu, kwa sababu ni mazungumzo private sana na ingekuwa vema tungeonana naye muhusika. Hivyo basi, akirejea tunaomba umwambie kwamba tuna mazungumzo muhimu sana na umwambie kwamba Bravo alikuja.
Bravo. Sawa, nitamwambia.
Okay, sawa. Acha tukuache.
Karibu sana.
Asante.
Nakusikiliza, una changamoto gani nikusaidie man?
Nimekuja kumwangalia Abi mara moja.
La mashallah, matumizi ya ndondo unafahamu.
Matumizi ya ndondo? Ndondo ndo nini?
Ndondo. Anyway, madamu yuko ndani, ukirudi nitakuelezea.
Asante.
Ruta, acha umalaya. Usimruhusu aende ndani. Maana kilichomleta ni umbea.
We, mjoma. Mjoma, unashangaa shangaa nini man? Ha? Usiharibu kazi za watu.
Wewe kaka vipi tena? Umenipenda nini au unalitamani?
Kwa hiyo, yani wewe kilichokuleta kuja kuvuruga amani za watu humo ndani manai. Sikiliza nikwambie, jambo lako haliwezekani kwenda kulitoa humo ndani. CCTV za humo ndani zimekunasa. Oya, sepa. Huo ujinga wako huwezi ongea humo.
Umejuaje kama mimi napeleka umbea huko ndani? Wewe kaka vipi? Wewe mwanga nini? Kama unanitaka sema, sio unamtaka mtu unapita unazunguka, pita tu njia moja. Haya, unanitaka una shilingi ngapi?
Kuhusu mimi kujua sio kazi yako man. Ha? Naomba utembee zako.
Wewe unanitaka na mimi kwa Abi naenda.
Sepa.
Kwa taarifa yako. Sikuogopi wala nini.
Oya.
Mama alinipigia simu leo. Niko kazini.
Anataka nini tena?
Anataka mimi na wewe twende nyumbani.
Anataka tuende kwake?
Ndiyo. Na sijui kuna tatizo gani. Maana amesema kwamba niende mimi pamoja na wewe.
Mimi nitawezaje kwenda pale na nishafukuzwa?
Ni kweli tu kitu. Kwa saizi hataki kutukana wewe ama nitukana mimi pamoja na mwanangu. Atakaye kupiga wewe basi ujue ameanza kunipiga kwanza mimi ndio amefuata kwako. Nisikilize sana. Kwa yoyote atakayetaka kukupiga wewe, nitaweka mgongo wangu kama ngao kwako na hata kuzuru mtu aina yoyote ile. Sawa mama?
Sawa, basi tutaenda tumsikilize.
Kweli? Sipauma.
Ndugu yangu Abi, mimi nimekuja sio mkaaji sana hapa. Lakini kilichonileta, unamkumbuka yule mtoto wa dadangu Rehema yule? Sasa nina shughuli. Nimetoka mguu mosi mguu pili kuja kwako tajiri yangu. Kama unavyojua mimi bila wewe siwezi. Kwa hiyo ndo nimekuja kukualika swala hilo hapa.
Haya, kwanza niseme asante kwa mwaliko. Mwaliko nimeupokea kwa mikono miwili kabisa. Lakini sitaweza kufika kulingana na matatizo yaliyoweza kujitokeza. Kwa hiyo ni ngumu mimi kuweza kutoka tena kuweza kushiriki mambo hayo. Na ukiangalia sasa hivi naishi na familia, kwa hiyo sitaweza kufika.
Jamani Abi, sasa usipokuja wewe nani atanichangia kwenye shughuli yangu? Kama unavyojua miaka yote nikifanya jambo langu ndio mtu wa kunitunza mimi, mtu wa kunipa jeuri kwenye shughuli. Mbona atachunda mimi jamani?
Samira, kuhusu mchango mimi nitatoa, ila kushiriki kuja, naomba nisamehe kwa hilo. Nisamehe sana.
Hapo sawa. Lakini unajua wiki hii nilikuja hapa kwako. Nilikuja. Sijui huyo, sijui ni mlinzi, sijui ni askari, sijui ni Masai. Ndugu yangu. Nimefika hapo getini nimeongea naye vizuri tu. Napiga hatua mbili tatu. Si akanisimamisha akaniita. Nilikuwa na jambo liko hapa la umbea. Nilikuwa nataka nikuletee. Na lile jambo ningelileta kweli ninavyokujua wewe yangetokea maafa. Sasa cha kushangaza, yule mlinzi wako amejuaje mambo ya moyoni kwangu na nilikuwa nataka kuleta? Hakuna mtu yeyote anayejua. Abi, yule mlinzi wako inawezekana akawa mganga. Haiwezekani jambo langu la moyoni amelijua, amelijuaje? Naomba Abi nisaidie, niunganishe na huyo mlinzi wako anipe vidawa kidogo nikamloge yule bwanangu Hamisi anioe. Unajua nachunda, umri unaenda, niko nyumbani.
Yaani ulivyoanza tu kuongelea habari za Ruta ndo hapo, yaani umenikata kabisa. Hivi Ruta, yaani Ruta mwenzio ana akili hizi mbili za kutoka nje na kuchukua chakula kula basi. Yaani kama ni habari hizo, yani nimeshazichoka, yaani nimeambiwa na watu habari chungu mzima kuhusu yeye. Kwa hiyo yani sihitaji hata kusikiliza habari yoyote kutoka kwake inayomuhusu Ruta. Ila kama jambo jingine,
Takuwa na jambo gani tena tajiri yangu? Ushanipa mchango, ndio jambo langu kubwa. Nakushukuru, ila mimi sikai. Mguu naalika majirani wengine, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kwa sababu ndio tajiri wangu. Mimi naenda.
mbona mapema?
Narudi kesho, narudi. Ngoja kwanza nimalize kualika watu, narudi kesho. Kwa hiyo.
Yaani wewe mashughuli wewe.
Kwa utanitumia lipa namba?
Kwa hela tena.
Haya, kwa heri.
Haya.
Mama, nimeshindwa kuendelea kuubeba huu mzigo moyoni mwangu. Wanasema siku zote maji hujitenga na mafuta, na leo ukweli umejitenga na uongo nilioutunza. Mwanao Gumbo yuko sahihi mama. Huyu mtoto unayemwita ni damu yako, kwa hakika sio mjukuu wako. Nilitamani kurekebisha makosa yangu nikiwa ndani ya ndoa. Nilitaka kufuta makovu kwa siri, lakini nimeshindwa. Nampenda sana mume wangu, namheshimu sana, lakini kisigino kikipata matatizo, vidole huchukua nafasi. Nahitaji kukaa mbali mama, nahitaji kukwepa hii aibu inayotaka kunimeza. Najua inauma, najua inachoma, lakini huu ndio ukweli mchungu.
Mama, huyu sio mjukuu wako, nisamee. Mama, naomba nisamehe sana, nisamee mama yangu.
Abi, ulinizalisha sana siku ile mbele ya kakaangu. Tumekubaliana, tumeongea vizuri kwamba nimlete, lakini mwisho wa siku amekuja unamkataa mbele yangu. Kwa kweli nilijisikia vibaya.
Nimekudhalilisha? Hivi unajua maana ya kudhalilishwa? Sophie, natamani ile heshima yetu ibaki pale pale, lakini nataka kuivunja. Unavyotaka mimi niolewe. Vipi kuhusu wewe? Mbona mwanaume alikuacha na akakutelekezea watoto wanne wote na bado unahangaika nao mwenyewe? Hilo limekaje? Limekugusa? Ndivyo mimi ilivyonigusa pia. Hicho ulichokuwa unakitaka, hujui tu ni jinsi gani mimi kinavyonitonesha kidonda ndani yangu. Kinaniumiza, kinanipa machungu ya kuzidi kumkumbuka mume wangu. Alafu wewe unakuja kuniletea propaganda ya kusema niolewe? Ha? Ebu focus kwanza na hao watoto na huyo mume wako kamtafute alikotelekezea, alafu ndio uje uongee na mimi. Sawa?
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास।
Mama, nimeshindwa kuendelea kuubeba huu mzigo moyoni mwangu. Wanasema siku zote maji hujitenga na mafuta, na leo ukweli umejitenga na uongo nilioutunza. Mwanao Gumbo yuko sahihi mama. Huyu mtoto unayemwita ni damu yako, kwa hakika sio mjukuu wako. Nilitamani kurekebisha makosa yangu nikiwa ndani ya ndoa. Nilitaka kufuta makovu kwa siri, lakini nimeshindwa. Nampenda sana mume wangu, namheshimu sana, lakini kisigino kikipata matatizo, vidole huchukua nafasi. Nahitaji kukaa mbali mama, nahitaji kukwepa hii aibu inayotaka kunimeza. Najua inauma, najua inachoma, lakini huu ndio ukweli mchungu. Mama, huyu sio mjukuu wako, nisamee. Mama, naomba nisamee sana, nisamee mama yangu.